Mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Namshukuru Mungu sana siku hii ya leo nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye hutumika madhabahuni hasa katika kunena neno la Mungu na kuokoa mioyo ya watu. Namfahamu kama nabii wa rufaa. Kwa maana hiyo yeye atatuambia majina yake vizuri kabisa, alafu pili tutazungumza mambo kadhaa. Moja, niliwahi kuona ilikuwa ni Disemba mwaka jana, haka posti yake ilikuwa ikizungumzia kuombea sana kuhusiana na tetemeko la ardhi, hasa kwa mwaka 2023 mwanzoni, na hii wazungu wao wanaita earthquake. Tetemeko la ardhi kubwa sana likawa limetokea huko Uturuki hivi karibuni na ikasababisha watu zaidi ya 5,000 wakapoteza maisha. Sasa baada ya kukumbuka ile posti nikasema hapana, ngoja nimtafute mtumishi wa Mungu pia atuambie ni kipi ambacho kilimsababisha mpaka akaamua kutoa unabii ule, hasa akizungumzia kuhusiana kitaifa lakini hata kimataifa, na tunakuja kuona tetemeko kubwa ambalo limepoteza maisha ya watu walio wengi huko Uturuki imetokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu Nyorobi.
Habari ya uzima?
Salama, nashukuru Mungu. Za kwako?
Salama kabisa. Pengine kabla tujasonga mbele zaidi, mtazamaji anatamani kufahamu majina yako kamili.
Yeah. Mimi naitwa Shile Mwasha au aka Nabii wa Rufaa.
Okay.
Na ni nabii wa rufaa. Nasema mtumishi, maana ya nabii wa rufaa ni nini? Maana ni kwamba nabii wa rufaa maana yake Mungu amenituma kwa ajili ya kukata rufaa mbalimbali. Na ndio maana nikapata jina la nabii wa rufaa, maana yake manabii wako wengi, lakini ukija hapa ni rufaa, maana yake vikishindikana huko sasa njoo hapa. Kwa hiyo kuna maelekezo ya kirufaa ambayo tunawasaidia wanadamu, na pia nakuwa nawafundisha watu sasa jinsi ya kukata rufaa kwa ajili ya afya zao, kwa sababu kuna rufaa ya kesi, magonjwa, hata ardhi. Kwa hiyo ndio nabii wa rufaa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ulijiita, walikuita?
Nabii wa rufaa bwana, historia yake ni ndefu, itabidi siku moja uje kwa interview ya na nabii wa rufaa. Nabii wa rufaa nilikuwa niko Singida mwaka jana. Kwanza mimi Mungu aliniambia nabii wa rufaa kwa sababu gani? Akaniambia level uliofika katika ulimwengu wa roho ni level ya rufaa. Kwa maana ya kwamba nini? Kwa maana Mungu mimi huduma ya kinabii alonipa ni huduma ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ushawahi kusikia mtu anasema huu ni mwaka wa neema, mwaka wa nini, mwaka wa nini? Sasa mimi ni Mungu amenipa the spirit ya kutangaza mwaka wa Mungu uliokubalika. Sasa kuanzia 2020 nimeona hii roho ikiwa na nguvu sana kwangu. Kwa sababu 2020 nilitangaza mwaka wa Bwana, nikasema ni mwaka wa kugusa pindo la vazi lake. Kugusa pindo la vazi lake. Na sikuelewa alichokuwa anamaanisha, lakini 2020 nafikiri wengi waliona uliingia ugonjwa wa COVID. Na ili upone hakuna dawa ambayo ilikuwa na nguvu ya kupona. Kwa hiyo watu walikuwa wanapona kwa imani. Na kipindi kile rais wa kipindi kile anaona anasema jamani tuombe Mungu, ndio kugusa nini? Pindo. 2021 Bwana akaniambia huu ni mwaka wa kioo. Akabisa Bwana Yesu, maana mwaka wa kioo ni kitu gani? Na hiyo yote ipo kwenye Facebook page yangu, ukifuatilia toka 2020, karibu ni mwaka wa kioo. Nikatuma kwenye madhabahu za makuhani, mitume na manabii, akasema wewe Mwasha unaongea, akaniambia Bwana ameniambia mimi ni nabii wa kioo na huu ni mwaka wa kioo. Watu hawakuelewa. Kufika 2021 Mungu akaniambia huu sio mwaka, ni kioo. Nakumbuka mimi Mungu ameniita kama nabii wa rufaa kwa ajili ya kuset goal ya mwaka. Kwa hiyo mimi Mungu amenipa nafasi ya kutangaza mwaka kidunia, kwa sababu wako watumishi wengi sana Tanzania ambao wanatangaza mwaka, lakini sasa ukiangalia accuracy ya mwaka na matukio ambayo yatatokea kwenye mwaka ndio utajua nani ambaye amepewa mwaka wa Bwana. Sijui kama unaona mtangazaji. Wengi wanasema ni mwaka wa neema, lakini ukiangalia kwenye mwaka hadi ukiishia huoni neema. Kwa hiyo mimi kipengele nilichopewa na Mungu ni kutangaza nini? Mwaka wa Bwana. Kwa hiyo fika 2021 kama mwaka wa kioo. Nikasema mwaka wa kioo ni nini? Kwa sababu kwenye huo mwaka pia nilitabiri ujio wa huyu mama. Ujio wa Mama Samia. Ilikuwa tarehe 11 Januari, tarehe 11 Januari 2021. Nikasema naona katika bendera ya taifa sura ya mwanamke, katika bendera moja ya East Africa, let's pray something sad is about to happen. Hiyo ni 2021. Kwa hiyo nikatangaza mwaka wa Bwana. Na ni kioo. Sasa angalia kioo, watu wangapi ambao wanatumia kioo? Wanawake wengi wanatumia kioo. Kwa hiyo baada ule ulivyoingia ule mwaka ukawa ni mwaka wa mabadiliko.
Ghafla tunashangaa viongozi wakubwa walikuwa wanaonekana wamefariki. Magufuli alifariki, TB Joshua alifariki. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka wa mabadiliko. Sasa nakuja kwenye point ya nabii wa rufaa. Ilipoingia 2022 Bwana akaniambia unaitwa mwaka wa ukuta. Unaitwa mwaka nini? Wa ukuta. Nikashangaa kidogo. Ukuta maana yake nini? Akaniambia vikwazo. Ndipo nashangaa vita ya Ukraine inakuja kutokea na wanasema nini vikwazo. Na Mungu akanipa neno sasa la kitabu cha Hezekia kwamba Hezekia aligeukia wapi? Ukutani. Akamlilia Mungu, alafu Mungu akafanya akamuongezea miaka mingapi? 15. Ndipo Bwana akaniambia hivi sasa, sikwambie kuanzia leo katika mwaka 2022 utakuwa nabii wa rufaa, kwa sababu Hezekia alikata nini? Rufaa. Sasa ilipofika sasa kuja mwaka huu 2023, Bwana akaniambia unaitwa mwaka wa moto. Akaniambia dunia inaingia kwenye tanuru. Hii dunia ambayo naona Nairobi sasa hivi katika ulimwengu ipo kwenye tanuru. Akaniambia itakaa kwa ndani miezi 4. Dunia itaungua mpaka mwezi wa 4 panaenda kutokea matetemeko zaidi ya 5 makubwa. Ni moto. Mifumo ya ulimwengu itawaka moto. Lakini kwa kanisa ni mwaka wa moto wa habari njema. Kwa hiyo kumbuka tulikuwa kwenye mwaka wa ukuta. Ndio Mungu akanipa jina la nabii wa rufaa kwenye mwaka wa ukuta, kugeukia ukuta. Sasa nilikuwa niko Singida. Maana mimi nilikuwa nafanya huduma Singida. Ndipo nikasingiziwa kwamba nimechukua hela ya mtu fulani na nini kule Singida. Kwa hiyo nikashangaa na mimi nimeingia kwenye ukuta. Kwenye ukuta. Sasa na hiyo nasingiziwa, nimepost kwenye Facebook page yangu kuhusu rufaa kama wiki moja kabla. Nashangaa tu naongea rufaa, nashangaa tu naongea rufaa. Rafiki yangu wa karibu, sasa kumsema nani, akanisingizia kama nimeibia hela milioni 2.4. Ndipo Bwana akaniambia sasa nakumbuka wewe rufaa, kata rufaa. Kwa hiyo nikamgeukia Mungu nikakata rufaa. From there Bwana akaniambia nimekupaka mafuta. Kwa hiyo nikiwa niko kule selo, mahabusu ya polisi, Bwana akaniambia nakumbuka nikwambia ni mwaka wa ukuta, na nikiangalia kote kuna nini kule? Maukuta. Bwana akaniambia huu ni mwaka wa ukuta. Yeah.
Baada ya kusingiziwa fedha ya milioni 2 na nini kilitokea baadaye?
Mungu sikulipa.
Ulilipa au ilikuwaje?
Mara kwanza nilikuwa na hofu sana Nairobi, kwa sababu wiki moja kabla nimetoka kuzungumza kuhusu kuwa nabii wa rufaa. Alafu huyu ni rafiki yangu wa karibu sana. Anakuja sasa kuongea kwamba mimi nimeibia milioni 2.4, na wakati kusema ukweli hiyo hela mimi sikuchukua. Sasa nikashangaa, Bwana akaniambia usiangalie wala usimchukie, kwa sababu hii ndio inaenda kutimiza kwamba huu ni mwaka wa ukuta. Na wewe nabii, ujue muda mwingine watu wengi wanafikiri unapotoa nabii utawatokea tu watu wengine, wewe husiki. Lakini nabii ndio mhusika wa kwanza wa unabii. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikakumbuka, lakini ile kwa tarehe 24 mwezi wa 4 2022 kwenye Facebook page yangu nikaandika mambo 7 ambayo yanaenda kutokea baada ya nabii wa rufaa kumwaga mafuta juu ya ramani ya nchi. Nikasema jambo la tatu, nakumbuka nilisema hivi, utapata kesi ya kusingiziwa ambao kwa jinsi ya kawaida hutatoka. Kwa hiyo mimi nikawa najua naongelea watu wengine. Ilipofika tarehe 27 rafiki yangu wa karibu sana akanisingizia, nikapelekwa selo kwa hela ambayo sijawahi kuchukua.
No. Pole sana.
Asante sana.
Sasa hebu twende moja kwa moja kuhusiana na utabiri wako uliokuwa unahusika juu ya earthquake, tetemeko la ardhi.
Ndio.
Uliandika ilikuwa Disemba 26 kama sikosei, ukizungumzia tetemeko la ardhi kwa mwaka huu wa 2023 mwanzoni.
Na sita, yeah. Ndio. Ndio.
Nini ulikiona?
Ambacho nilikiona, kumbuka nimekuambia kwamba huu 2023 ni mwaka wa moto. Na miezi 4 ya kwanza ya mwaka, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 4, ni miezi ambayo ni moto kabisa. Lakini ni moto ambao ni mbaya. Na ndio maana mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 12 nilikuwa na kongamano la kuingia katika tanuru la moto wa Roho Mtakatifu ili kuokoka na tanuru la moto unaokuja. Fikiria sasa hivi Uturuki ipo kwenye tanuru kubwa sana. Ni tanuru baya sana lipo. Kwa hiyo ambacho nahamasisha ni watu waingie kwenye tanuru, kwa sababu haya matetemeko bado yapo. Kuna lingine ambalo linaenda kutokea mwishoni mwa mwezi huu. Kuna lingine linaenda kutokea mwezi wa 4. Kuna matetemeko karibia 4 yako hapo mbele, makubwa sana, na kuna nchi ambazo zitaenda kupigwa na tetemeko. Kwa mfano niliona Ufaransa ikipigwa na tetemeko. Niliona sehemu ya China na Japani ikipigwa na tetemeko. Niliona Marekani chaos, vurugu vurugu kote. Ulaya ilitikisika. Sasa nikwambie kwamba Ulaya inaenda kuingia kwenye moto.
Na ndicho ambacho naumia kwa sababu 2023 sio mwaka, ni moto. Kwa hiyo nilichokuwa naona, niliona moto wa tetemeko na mauti kijaa. Na ndio maana nikasema ombea tetemeko, kwa sababu sikuweza kusema sehemu moja, kwa sababu niliona matetemeko makubwa duniani na dunia ikiwa kwenye moto na watu wakiwa hawana makazi. Yaani niliona majanga katika level yake. Kwa sababu sema mwaka wa moto maana yake maisha mwaka wa moto. Na dawa yake ni kuweka katika moto wa Roho Mtakatifu.
Okay. Sawa sawa. Kumekuwa na nabii nyingi sana ambazo zinatolewa na watumishi wa Mungu
Mwanzoni mwa mwaka.
mwanzoni mwa mwaka, lakini pia hata hizo nabii zinapokuwa zinatolewa, zinapostiwa, hazichukuliki kwa ukubwa kiasi fulani. Mpaka jambo likija kutokea ndio watu tunaanza kukumbuka, kuna fulani aliposti, kuna fulani alisema hivi, kuna fulani alitoa nabii. Hii huwa ni kwa nini inatokea hivyo? Wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu naamini unaelewa.
Inatokea hivyo kwa sababu watu wameza, okay, nisome neno moja, nani, kitabu cha Hosea 9:8 anasema kwamba Ephraim alikuwa mlinzi pamoja na Mungu wangu na Mungu wangu na huyo nabii mtego na mwindaji. Ephraim alikuwa mlinzi pamoja na Mungu wangu na huyo nabii mtego wa mwinda ndege katika njia zake zote, na katika nyumba ya Mungu wake umo adui. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba anazungumza kwamba Ephraim kuwa nani? Mlinzi, na nabii kuwa mtego. Sasa watu wengi wanadharau manabii kwa sababu manabii ni kama mtego. Na ndio maana nabii maisha yako yatakuwa yeye makini sana, kwa sababu maisha ya nabii ni mtego. Wengi wapo kwa ajili ya kutega, uongee kitu unase. Lakini pia ukisoma pia sehemu nyingine anasema kwamba huyo nabii ni mpumbavu. Huyo nabii ni nani? Ni mpumbavu. Hiyo hiyo Hosea, kwamba huyo nabii ni mpumbavu. Kwa hiyo sometimes kwa nini tunapost? Tunapost ili kupitia hiyo post wale watakaoomba waombe. Lakini muda mwingine mtu anapost ili mtu atukane ili itokee. Kwa sababu ili ishara mojawapo kujua kwamba Mungu anafanya jambo ni pale ambapo tunatamka neno na linatokea. Ya, kwa hiyo huyu hapa unaona anasema kwamba Ephraim, kuna ile andiko liko mahali hapa, silioni, lakini aha, very good, nishaliona, asante Yesu. Anasema siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipwa zimefika. Israel atajua hayo, huyo nabii ni mpumbavu, huyo mwenye roho na wazimu. Kwa hiyo manabii wengi wanaonekana nini? Wapumbavu. Ili nini? Ili itimie nabii kwamba siku ya kupatilizwa imefika. Kwa nabii anaweza akaandika unabii, alafu mkaupuuza, mkamwona mpumbavu. Ukishaanza kuona watu wanamuona nabii mpumbavu, ujue siku ya kupatilizwa imefika. Sio kama umeelewa. Mungu amesema siku ya kupatilizwa imefika, huyo nabii ni mpumbavu. Maanake kwa nini nabii nyingi ambazo ni mbaya zinatolewa afu zinatimia? Ni kwa sababu watu wanadharau, wanaona manabii wapumbavu. Na sio kwamba wao wanafanya, maanake siku za kupatilizwa zimefika. Maanake ili sasa usipatilizwe, jifunze kuto kumuona nabii ni mpumbavu, maanake utaepuka mapatilizo. Maanake inawezekana sio kwamba Uturuki hawakupewa message, inawezekana walipewa message, lakini kanisa la Uturuki, ninaposema kanisa la Uturuki maana yake nini? Watu wa Mungu wa Uturuki huo nabii waliochukuliaje? Ni upumbavu au ni kwenye maombi? Sisemi kwamba walidharau, lakini anasema unapoanza kuona unabii ni upumbavu, unaanza kupatilizwa na Mungu, kama alivyosema kwenye Hosea 9:7.
Okay. Baada ya wewe kuwa umepata maono hayo, wewe kama nabii, mchungaji, mwenye kanisa, nini ambacho ulifanya?
Nilikata rufaa. Nilifanya maombi ya kukata rufaa, lakini sasa rufaa yangu mwenyewe haitoshi. Lazima tushirikiane. Sasa kwa sababu wao watu wengi wanapuuza maneno ya manabii wa Mungu, ndio shida inapotokea.
Okay, inatokea sasa tayari tukio limeshatokea Uturuki na watu wengi wameshapoteza maisha. Nini ulisema na Mungu?
Unajua kama nilivyokuambia mwaka jana, nilisema kwamba huu ni mwaka wa nini? Mwaka wa moto. Na ndio maana kwenye post yangu ya kwanza ni post 2023 sio mwaka, ni moto. Kile ambacho Uturuki imepitia unafikiri ni baridi ile? Ile ni moto, ni majanga. Na unazungumzia moto maana yake moto ni janga. Kwa hiyo huu mwaka kwa muda wa miezi 4 sio mwaka, ni moto.
Na mwaka mpya wa 2000, yani katika ulimwengu wa roho 2022 bado. Yani mzee sasa hivi tuko 2022. 2023 inaanza mwezi wa 5. Lakini katika ulimwengu wa roho sasa hivi ni 2022. Maana yake sasa majanga yanaenda kufikia pale juu. Hii miezi utakuwa makini sana.
Tufafanulie. Wengine sisi tunajua tuko mwaka 2023. Wewe unatuambia sasa hivi bado tuko mwaka 2022. Na mwezi wa 5 ndio tunaingia mwaka 2023. Hebu tufafanulie hapo pia tusije tukaona nabii ni mpumbavu.
So tukaona kwamba nabii ni mpumbavu, na lengo la Mungu ni kwamba ukishaona mpumbavu anafanyaje? Anakupatiliza. Tumesoma kwenye neno, si ndio? Nimefurahi umeelewa hiyo point kwamba nabii mpumbavu. 2022 maana yake nini? Mungu aliniambia mwaka jana kwamba huu ni mwaka wa nini? Wa moto. Nakumbuka mwaka jana aliniambia ni huu mwaka jana ni mwaka wa ukuta. Kumbuka mimi nakwambia huduma yangu ni kutangaza mwaka. Manabii wako wengi hapa Tanzania, lakini mimi mwaka ambao nautangaza ndio final. Kwamba ule mwaka ambao ninaweka katika ulimwengu wa roho unafunga miaka mingine yote. Na jambo hilo nimelichunguza toka 2020 mpaka leo. Na Mungu ameshanipa mpaka mwaka 2025 utaitwa mwaka wa hukumu ya walinzi. Sasa sitaki kuenda huko, lakini nataka kusema kwamba 2022 ilikuwa ni mwaka wa ukuta. Kwa maana nyingine ni vizuizi. Ambacho kimetokea tu ni kwamba tarehe 31 palikuwa tu pana mabadiliko ya tarehe, lakini sio mabadiliko ya mwaka. Kwa nini? Sasa hivi tumeshahama kwenye ukuta, tumeingia kwenye kizuizi kipya ambacho kinaitwa moto. Kwa hiyo kwa maana nyingine 2022 bado inaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huu mwaka bado hujabadilika. Kwa hiyo mambo ambayo ulikuwa unaona mwaka jana ya mauaji, vurugu, vita, katika mwaka huu sasa hautaona tena katika level ya ukuta. Utaona katika level ya moto. Katika yani ni kama uliona majanga mwaka jana, mwaka huu kwa muda wa miezi minne utaona katika level kubwa, kwa sababu 2022 sasa imebadilika, sasa imekuwa moto. Kwa hiyo ifikapo tarehe 1 Mei Mosi, ambapo pia sikujua kwa nini Mungu ameniambia hivyo, kwa sababu pia ndio siku ya birthday yangu pia. Mei Mosi ambayo siku ya wafanyakazi duniani, ndipo nilipoona mwaka ulibadilika.
Okay.
Lakini kimwili tuko 2023, kiroho bado 2022 inaendelea, lakini itakuja kuisha ndani ya mwezi wa 4. Na mwaka huu pia utagundua dawa ya ukimwi.
Okay. Wakati tunaelekea ukingoni wa mahojiano yetu, nini sasa kifanyike juu ya nabii hizi ambazo wewe umeshazitoa? Unawaambia nini au unamwambia nini mwanadamu huyu?
Ambacho namwambia, nataka nimwambie kwamba wewe ambaye unanitazama sasa hivi, 2023 sio mwaka, ni moto. Utapita katika matatizo magumu sana. Utapita mahali pa maumivu magumu sana. Acha nikwambie Bwana Nyorobi, kuna vitu vingine ambavyo haviepukiki hata uombeje. Shadrach, Meshach na Abednego kuingia kwenye moto ilikuwa nini? Lazima. Sasa unaingia kwenye moto uko na Mungu? Na taarifa moja hapo ambayo Mungu aliniambia mwaka wa moto, alinipa message kutokea kwenye nini? Kwenye pale Musa moto ulivyowaka kwenye kile kijiti. Musa akaambiwa hivi, Musa, Musa. Musa akasema hivi, aliona moto unawaka, lakini akasema nitageuka nione maono. Si akwambie mambo yote ambayo yanatokea ya moto mwaka huu, majanga yanatokea ya moto mwaka huu, ni Mungu anataka watu wageuke, waone maono, wamuone yeye. Na Musa alipogeuka alivua viatu. Kwa hiyo kuna majanga ambayo yanatokea sasa hivi kipindi hichi ni ili tu watu wavue viatu. Na alipovua viatu alipata wito. Kwa hiyo mwaka huu pia ni mwaka ambao Mungu atatumia haya majanga kuwaita watu warudi kwenye nafasi zao. Unamwona Musa alikimbia Misri. Akaja wapi? Huku kwa baba mkwe wake. Lakini baada ya kukutana na ule moto aligeuka, akavua viatu, akapata maelekezo, akaenda kuanza kazi. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kuna watu ambao watapata maelekezo ya Mungu kupitia mazingira magumu. Hata wakina Shadrach, Meshach na Abednego, lengo la wao kudumbukia kwenye ule moto ni ili kugeuza ile serikali ya Nebukadnezar imamini Mungu. Kwa hiyo huu ni mwaka wa moto wa aina mbili, wa mwezi wa kwanza mpaka wa nne ambao ni moto mbaya kwa ulimwengu, lakini pia kuna moto wa habari njema.
Wakati tunaendelea na mahojiano hapa, naona kuna message ambayo imeingia sasa hivi ikituonesha kwamba Dodoma tetemeko limepita sasa hivi.
Ni message hii hapa.
Inasema shalom tetemeko Dodoma limepita muda huu. Ndio ujue kwamba huu ni mpango wa Mungu kuongea, kwa sababu huu ni mwaka wa matetemeko. Yeah.
Okay. Na hili la Dodoma uliliona au ndio jumuishi ya yale yote ambayo uliyaona?
Ndio jumuishi ya yale yote niliyoyaona, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa tetemeko kama janga. Na ndio maana umeona hata lengo kubwa la leo ilikuwa tuongelee issue ya nini? Tetemeko. Alafu tunaongea hapa sasa hivi. Alafu tunaambia tetemeko lipita wapi? Dodoma. Bado na nimesema kuna lingine ambalo linakuja karibia na mwisho wa mwezi huu, litapiga Afrika kubwa, na lingine nimeona Ufaransa ikipigwa na tetemeko vibaya sana.
Tufanyeje mtumishi kuyazuia haya?
Ndio maana nikasema lengo mojawapo ni kuingia katika moto wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu unajua dawa moto ni moto. Hivi ushakusikia kusema dawa moto ni moto? Maana yake kule moto unakuja hivi. Unatakiwa washe nini? Washe moto mwingine hapa. Maana yake matetemeko yanaanza kuja. Majanga yanaanza kuja. Mauaji yanaanza kutokea. Nini kitatokea? Tuombe. Hebu tuombe, niombe sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu usimame dhidi ya mioto yoyote ile na ifunika Tanzania, pasiwe na matetemeko. Na hata kama patakuwa na matetemeko, Mungu naombea kanisa la Tanzania, moto wako uzuie mioto mingine ya giza katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu, amen.
Kuna mtu mwingine anaweza akatamani kukufahamu, kuwasiliana na wewe, lakini pia kufuatilia mafundisho yako, anakupataje?
Mimi ninapatikana hapa Bunju Kilimani au Bunju Mianzini. Ukiteremka pale Mianzini ukisema naenda kwa Nabii Shile au kwa Nabii Mwasha, watakuleta very straight. Lakini pia nipo kwenye Facebook, mara nyingi sana prophecy zangu hizi nazituma kwenye Facebook ya Mtume na Nabii Mwasha, Mtume na Nabii Mwasha. Lakini pia kwenye YouTube napatikana kwenye, nina account yangu ya YouTube ambayo inaitwa International Online Prophecy. International Online Prophecy. Ingia hapo, subscribe, utanipata. Jumbe zangu zote huwa ziko mahali hapo. Mtume na Nabii Mwasha, yes.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.